Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko kwenye madrasa inayojulikana kama Mahasinul Akhlaq. Madrasa hii ambayo kwamba iko sehemu ya Maweni Shikadabu. Nimekuja mimi hapa kuja kufikisha amana inayotoka kwa ndugu zetu Majmuatul Mu'tasimin, amana ya chakula munaiona hii hapa. Majmuatul Mu'tasimin, Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri, hususan kiongozi wao ambaye kwamba kasimama kwa jambo hili la kheri, na wana wote ambao kwamba waliweza kusimama kama na kiongozi wao ama shekhe wao ama mwalimu wao kwa kufanya hili jambo la kheri. Mulisimama kuanzia mwanzo kusimama na madrasa kama hii, walillahi alhamdu, kwa kuwa haya mambo mwayafanya kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu ametia taufiki yake. Madrasa ilikuwa na wanafunzi wachache sana ama kidogo sana, lakini kusimama na wao kwa riziki hizi ambazo kwamba nyinyi huwatumia wanafunzi leo wamezidi, idadi imefika 60. Na hapo mnapowaona ni baadhi ya wanafunzi wako lunch, wanakula lunch yao, na hii lunch kutokamana na nyinyi Majmuatul Mu'tasimin. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu aondoshe kila la balaa, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni stresi, ikiwa ni chochote kile, Mwenyezi Mungu awaepushie. Hapa niko na mudirul madrasa, tumkaribisha naye tupe neno la shukurani. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuregesha shukrani zangu za dhati kwa ndugu zangu ambao kwamba Jamiatul Mu'tasimin, kikundi hiki wallahi Mungu awajazi khairi, ndio miftah alkhairi katika kwangu mimi. Mambo yote hayo ambayo kwamba mnayaona, muasisi wa kwanza waliojitokeza ni wao, kuanzia msikiti wa wanawake na harakati za wanafunzi na kuwaletea wanafunzi chakula, uniform na nini. Zote hizi ni harakati ambazo kwamba zimeundwa na kikundi hiki. Kwangu mimi ni kusema Mwenyezi Mungu awajaze khairi, Mungu awabarikie, Mungu awafungulie milango ya khairi, Mungu awalinde na kila mashari ambayo kwamba atakayokuwafikia. Mwenyezi Mungu awafungulie milango yenu ya khairi, iwe ni babu futuh al-arifina insha Allah fi dunya wal akhirah.
Shukran sana, ni shukrani ya ustadhi. Sina mingi ya kusema kwa kuwa furaha imenijaa kwenye kifua changu. Lengo lenu ama tukisema lengo lao Majmuatul Mu'tasimin Na kila mmoja ambao kwamba ufanya kheri kama hizi ni kuona mujtama wa Kiislamu unasonga mbele, na watoto wa Kiislamu ambao kwamba maskini na mayatima hawapati dabu wala kuteteleka kwenye maisha yao. Leo hii umma unasonga mbele, na sababu ni nyinyi ndugu zangu ambao kwamba mnaofanya kazi kama ya Majmuatul Mu'tasimin. Majmuatul Mu'tasimin wamesimama kwa mambo ya kheri, na wengineo nao ambao kwamba mmesimama na mimi kwa mambo ya kheri. Walillahi alhamdu. Shukurani kwanza ni za Allah, kisha na nyinyi pia. Lakini madarisi zetu zaendelea vizuri, mayatima wa Kiislamu wanaendelea vizuri, wagonjwa wanaendelea vizuri, ni dua tu ndizo wanazotoa, nasi twatarajia hizo dua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu awekee katika mizani hasanati zenu. Majmuatul Mu'tasimin mutafaulu biidhnillahil karim fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.